Naam, mtazamaji, serikali ya Rais William Ruto inaendelea kupitia wakati mgumu na ambapo sasa ni kama mahakama imeonekana kuandama serikali ya Kenya Kwanza, ambapo sasa tuliweza kushuhudia sasa mahakama iliweza kutaja mswada wa mwaka 2023 2024 kuwa kinyume na katiba, na ambapo sasa tuliweza kushuhudia sasa mahakama vilevile ikiweza kupinga uteuzi wa baadhi ya viongozi hapa nchini Kenya ambao waliweza kuteuliwa na Rais William Ruto. Na sasa taarifa ambazo tumepokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba sasa serikali ya Kenya Kwanza italazimika kutumia mswada wa fedha wa mwaka 2022, mswada ambao uliweza kuidhinishwa na serikali iliyopita ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Hii ikionyesha kwamba sasa mahakama ni kama imekataa uongozi wa Rais William Ruto, na ambapo sasa hata mswada wa mwaka 2024 uliweza kutupiliwa mbali baada ya kutajwa kuwa ni kinyume na katiba, wengi wakisema kwamba mswada huo ulikuwa unamkandamiza mwananchi wa kawaida. Na sasa taarifa ambazo vilevile tumefuatilia kwa karibu sana ni kuhusiana na mswada wa fedha wa mwaka 2023 2024, ambapo sasa taarifa ziliweka wazi ama zilikuwa zinaenea kwamba sasa serikali ya Rais William Ruto iliweza kupitisha mswada huo kinyume na sheria, na ndio maana mahakama ikaweza kutupilia mbali. Na sasa huenda Wakenya tena wakaweza kupanga njama ingine ya kufanya maandamano, wakisema sasa kwamba ushuru ambao uliweza kusanywa ama kwenye mwaka huo unafaa kuweza kurudishiwa Wakenya, ambapo tuliweza kushuhudia Rais William Ruto aliweza kukusanya ushuru ikiwemo ushuru wa nyumba, ambapo walisema kwamba nyumba zitakuwa zinajengwa nyumba za bei nafuu, na sasa mswada huu umeweza kutupiliwa mbali, na sasa wengi wa Kenya huenda wakafanya tena maandamano wakishinikiza kuweza kurudishiwa ushuru wao ambao uliweza kukusanywa wakati wa mwaka wa kifedha wa mwaka 2023 2024. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Wakenya wanafaa kuweza kurudishiwa ushuru huo? Na je, ushuru huo utatoka wapi? Na ambapo tunajua vizuri kwamba Rais William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza waliweza kukusanya ushuru huo na wakaweza kuelekeza kwenye mswada ama kwenye shughuli za nyumba za bei nafuu. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako, na tafadhali kama hujaweza kusubscribe, naomba tu uweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254. Kumbuka kwa sasa inamaanisha kwamba sasa mswada ambao utakuwa unatumika ni mswada wa mwaka 2022, mswada wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta.